Yes, mtazamaji wa BOIPLUS TV na BOIPLUS Media, bado tunaendelea kukupa update ya kile kinachoendelea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi yaliyopo makao makuu ya klabu ya Azam FC inayoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League. Tayari lile tukio kubwa la kutambulishwa kwa wachezaji limeshafanyika. Tumeweza kuwaona wachezaji wa kigeni kama kina Al Ahmada goalkeeper huyo, kina Kipre Junior, kina James Akaminko, lakini pia na wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita kina Tepsi Evans na wengine wengi. Na hapo wanafanya mazoezi kuelekea mchezo wa kirafiki, mchezo kati yao Azam FC na klabu ya Zesco United kutoka Zambia. Nikukumbushe tu msimu uliomalizika Azam FC walimaliza nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 30, wameshinda mechi 14, wamedraw mechi 7, lakini wamepoteza mechi 9, wakimaliza nafasi ya tatu wakiwa na pointi 49. Lakini klabu ambayo wanakwenda kucheza nayo mchezo huu wa kirafiki wa kimataifa Zesco United, wao walicheza mechi 34, wakishinda mechi 18, wakidraw mechi 9, lakini wakipoteza mechi 7. Wakimaliza msimamo nafasi ya pili wakiwa na pointi 63. Kama nilivyokuambia hapo awali, kulikuwa kuna majina baadhi ya wachezaji wa Azam FC ambao wamesajiliwa katika usajili mpya kubwa zaidi, ambapo mashabiki wa Azam FC wanasubiri ni kuwaona wachezaji hawa wakicheza vizuri, wakiona mabadiliko ya kikosi cha msimu uliopita na kikosi cha msimu huu, wanaweza kufikia malengo yao. Malengo yao makubwa ni kuchukua ubingwa wa NBC Premier League kwa takriban tangu Azam ilivyoanzishwa mwaka 2004, Azam FC wameweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara moja. Katika michuano mingine huwa wanaishia katika hatua za awali kwenye CAF Confederation Cup, hata pia CAF Champions League. Lakini msimu huu unaokwenda kuanza 2022 2023, Azam FC wana malengo makubwa, malengo ya kuchukua ubingwa, kufika katika hatua hata ya makundi ya mashindano ambayo wanashiriki ambayo ni CAF Confederation Cup. Je, kwa kikosi hiki ambacho wamekisajili wanaweza kufikia malengo? Tutaendelea kukupa update ya kile kinachoendelea hapa Chamazi Complex, na kama unavyoona ni dakika chache tu kuelekea mchezo wa kirafiki kati ya Azam FC na Zesco United. Hii ni BOIPLUS Media na BOIPLUS TV kwa upande wa YouTube. Endelea kutufuatilia BOIPLUS TV Instagram, unaweza kutufollow BOIPLUS TV YouTube, unaweza kusubscribe channel yetu na kuendelea kupata updates za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.